Moyo wako unapata amani, unapata confidence. Kuna watu wakivaa nguo nyeusi they become confident. Kuna mtu akivaa nyekundu white. Kwa hiyo moja ya kutunza afya yako ni kujua rangi zako. Na nakupa leo very simple trick ya kujua rangi zako. Cha kwanza, cha pili, cha tatu. Mimi naitwa Dr. Koja, endelea kunifuatilia. Watu wanahitaji supplement pia mnaweza mkanicheki kwa ajili ya people love you because you to boy, you know what you're talking about but in 360. Nenda kanisani na msikitini, kuna mtu mtoa hotuba mmoja unampendaga. Kwa sababu gani? They go 360. Alafu kuna mmoja huyo ni unafanya dhambi. Alafu umekaa unaanza kufanya. Wewe ufanyage dhambi, huyu naye basi tu niko kanisani. Kwa sababu gani? Amekomaa kwenye one thing. Go 360. Yani Bible hii hapa. Soma line alafu tuende kibinadamu. Au sio jamani? That is what people love. People watu wanataka ile tenderness, umeona tendernism. Just do the tendernism. Be tender, au sio? Be gentle. This is why kwenye content yako go 360. Usikazane nguo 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 nguo. Go 360. Hii ni nguo. Then vingine vinahusika na nguo nini? Aina ya mitoko. Position ya mtoko wako. Kama unakaa mbele, unakaa katikati, unakaa nyuma. Unaweza kuvaa nguo unataka uonekane ukakalishwa nyuma. Mbona hawageuki? Samani hawageuki, utateseka. So unakuwa 360. Na hii sasa kwenye engagement, ili kudouble engagement lazima tuwe tuna mkakati. Kwa sababu tukishapata engagement, people follow us. People come talk about us, and that's growth. And before you sell, people need to see you are growing, then they'll come buy from you. Umeshaona? Ndio maana ukitengeneza content, niko kwa Duka Huru and I share this, someone will say, hey, nimekuona kwa Duka Huru huko. Siku hizi shoga yangu kwa serious na biashara kweli. Nani nakuona? Wewe tangu zamani nilikuwa nakwambia utakuwa, you see? When they see kuna watu wapi umekuja nao, they see growth. Ndio maana sometimes nenda hata kukuta watu wamekaa pale wanakula zao chakula. Guys, do you mind if I record myself? No, no, it's okay. Hey guys, so nimekuja leo huku. I have this thing to say. They won't look at you. Wataangalia kule nyuma ni kina nani? Tuna wazungu wazungu wa Italiano. Bibi say, ah, Sylvia. They will assume you're new people. So watu wanaona growth katika macho tofauti tofauti sana. So growth ni muhimu ili upate. Ndio maana wanasema kwenye masuala ya business wanasema if you want to do business, show that you are big. People perceive growth means perfect. Sasa hivi akisema Mo Dewji na darasa la kufundisha wafanyabiashara watano tu, ada milioni 10, tutalipa wote. Because what? Yeye ame Bakhresa na academy yake anafundisha yeye mwenye masterclass. Masterclass ni milioni 20. Mebo tutafutie tukalipe tu Bakhresa. Bakhresa Mebo. Omi, umenielewa Omi? Ndio maana mfanyabiashara
Kuhudhuria darasa la Fatuma Dewji.
Yeah. Lakini ukaja kuona tu mbona yale yale tu afu ya kawaida.
Tena yani lakini nasema nilikutana na watu muhimu sana.
Network nzuri. Yeah. Tumeona kwa hiyo watu wana perceive growth means perfection. Ndio maana sometimes anaweza kupata hela nyingi kwenye coach ni nyie. Ndio maana kwenye mentorship tunalazimisha mtu either awe coach, awe mwandishi wa kitabu au awe mentor. Kwa sababu gani? Who knows your business better than you, Sylvia? Who? Wewe ndo unajua stress ziko wapi na kipindi gani kinaua, kipindi gani hakiui, kipindi gani kinaleta uhai. You know that. Who is better coach than you? I give you foundation ya biashara. Mimi nakupa tu msingi. Mimi sijui TRA mnatukana naje kupeana vibali. Sylvia anajua au wewe unajua. Umeelewa tofauti? I just ignite you. Ndio maana mostly Dr. Toyota amekuwa DUKAHURU amesaidia. No, I just ignited them. Dr. Toyota sio kina Simkita, I did nothing. Do it, akaanza kufanya. Kaendelea. Huko mbele sio ameambia nini TRA anajua mwenyewe. Mimi sijui alifanya nini. Sijui bandarini wanatoaje mzigo, I know nothing. Lakini you know it. So you can become a coach kwenye biashara ya urembo. I can become a coach kwenye biashara ya keki. Make money out of it. Alafu unajifanya very scarce na kozi mara tatu kwa mwaka. Na mwezi wa tatu nachukua watu wachache. Ada yangu 750,000. Session mara moja 7 kila siku. Done. Ukimaliza waandalie nani? Workshop. Workshop kama workshop ya Mebo ni mnafanya matendo workshop yake. Mtafanya pale nasema no, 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 hatukusoma hivyo, workshop ni hivi.
Wenyewe ambao mkiingia darasani sasa unabidi uanze kule darasa la theory afu ndo tunakuja kwenye practice. Done. So kipindi ambako you don't sell the product, you sell, si ndio? Na kama unataka kujicertify kabisa nenda SIDO. SIDO. Mimi ninajua hichi kitu na nilishakisoma. Nataka sasa nifundishe. Watakuandikia barua VETA na done. Si mnanielewa? So do that as well, make money kwa sababu watu wana perceive growth equal to perfection. Si mmeelewa? Yeah. So growth means money. Now before we move from here sasa twende tukapata pesa, you need to create a strategy, mkakati ambao utaku align usitoke. Na mkakati maana yake ni kwamba content ni chanzo kikubwa cha mapato, right? Lakini content pia ni hatua ya ukuaji, right? Content pia ni chanzo cha kuonekana, visibility, right? Hii vitu ni vinashika mambo mazuri kwenye biashara ya msingi, vinahitaji mkakati, mbinu, taratibu na ufuatiliaji. Utaratibu ni sawa na kusema you need to create your own content SOP, standard operating procedures za content zako. SOP ya content yako ikoje? Do you come up with an idea afu unaanza kurekodi au do you have a standard operating procedure ya content? Nikipata content idea, first of all nauliza. Hivi guys, waga watu, kuna mtu ashakula keki akapata rashes mkononi? Rare cases. ChatGPT, search kwenye sources za Tanzania, kuna mtu ashapata kala keki akapata rashes mkononi? Yes, chanzo kilikuwa hichi na hichi na hichi na hichi. Alright, sasa content naifanyaje? Then you go to planning sasa na scripting, una plan. Ukishaipata then jamani, kuna mtu alikula keki Tanzania akapataga rashes. Yes, keki is a birthday. Very very dangerous. Hii ilikuwa mwaka 2021, huyo mtu anaitwa Shamsi Dukahuru. Ilikuwa ni alialikwa toka la. So you have the story clean. Kwa sababu gani? You have the SOP ya content zako. That is what we say strategy. You don't just kurupuka huko pa ukaanza yo, tusifanye hivyo. You need to create it. So planning maana yake ni kwamba kuondoa hii randomness ya content. Kuna mtu nilimwambia hivi, anaweza kaja Mheshimiwa Rais leo hapa tukashoot na tusipost leo. It depends tuna mkakati gani wiki hiyo. Kwenye biashara jitahidi uwe na one message kwa wateja wako. Wiki nzima uza one thing with different style and messages. Next week uza another thing with different style and messages. So ikianza Jumatatu, zungumzia kuhusu unywaji maji kwa hii supplement. Jumanne, zungumzia ulaji chakula kwa hii supplement. Jumatano, so wiki hii nataka niuze supplement ya kina mama. Kwa hiyo ukiwa na ule mkakati, kuna ile consistency ya message, lazima mtu atakuelewa. But ikiwa Monday umesema kina mama, Tuesday kina baba, Wednesday watoto, yule yule mama aliyosema nitanunua anasikia kina baba, anaona ah, mume wangu anaona hatari kabisa, atakuja kufanairisha kwake, anaanza kuconsider hii. Jumatano ukisema watoto, anasema hapana, ngoja nianze na mtoto kwa sababu ya maisha yake bado ni madogo. So tayari umeshamvuruga. Have a clear message. This is kuondoa randomness. Lakini pia show what you stand for. Every time remind them. Remind them. Jamani, tunasemaga kila siku afya njema. Amsikie hiyo sentence. Jamani, kila siku tunasemaga nini? They remind you nini tunasimamia. Kwa sababu kuna wakati watu wanasahau. Kelvin, remind them kwamba it's all about leisure and making money. Making money while you enjoying your life. Hicho ndio cha msingi. So sisi tuna hii console. That is what you do. You remind them this is why we're doing it. Lakini kingine pia, kama hauna strategy you can't measure. Huwezi kupima. Kwa sababu gani? Kama tunasema wiki hii tunauza bob hair, right? Tukafanya for the whole week. It's easy to check. How many zimeuza? Nada. How many comment? Nada. How many DM? So we know. Lakini sasa umeshauza vitu saba, ndio maana wafanyabiashara wote wa kati na wa chini hawanaga reports. Ni ngumu kwao paperwork hawafanye. Hawanaga report kwa sababu hajui what to report, kwa sababu hamna mkakati, but you have it. So content strategy inasaidia kuunganisha malengo ya biashara. Yes. Hiyo wafanyabiashara wa chini ngumu kufanikiwa. Ah, audience hawaelewi what you stand for. Like Sylvia nakuonaga mtandaoni like, sasa unafanya nini yani? Yani unaonaga swali ile means I don't know what you stand for. Like why are you there? I'm selling cakes. Una bakery? Eh, nayo. Ah. You see, it's very weak. Lakini ukisema na sisi tuna insist yani Familia, get together, friendly, quality time. Kwa hiyo ukija kwetu unaweza, kuna kieneo tumeandaa, you book for it, tunawaandalia keki za kutesti, kuna games, kuna challenge, kuna nini board na kadhalika. Kwa hiyo sisi pale tunachotaka ni kwamba tunataka turejeshe ile upamoja, familia kwa pamoja. Kwa hiyo Mebo sisi you come to us, kuna keki, lakini keki is just a part of it. But what we really do, tunaunganisha familia pamoja. How many places umeenda tunashika simu tunamwongea? No, at Mebo we want people to enjoy so they know what you stand for and you remind them every day, every day. So content za kusaidia kupata hizo result na kadhalika. So that means we need to tuzitengeneze mkakati ili pia kuweza kupima malengo tuliofikia. If I really really ask you this week, tumeachieve kitu gani? Tukisema darasa leo limeisha, tumeachieve kitu gani? Mmeelewa the point about malengo eh? Kwa sababu kuplan nataka nipate nini? Sema tunaenda kwa DUKAHURU nisikie na yeye sasa. Anayaweza au anajisifu mtandaoni? So you didn't have a really plan. But if you had a plan like hebu nenda kwa DUKAHURU pale jitahidi niuze seti 100 badala ya 10 nazouzaga. Then ungesema DUKAHURU nimeachieve 40%. Si umeona ungepata that target. Everything you do kiwekee malengo. Kuna event unaenda, nenda na ile event, print business card, sema pale nataka watu wa maana hawa, new cycle. Kwa hiyo kwenye ile TBF pale usiongee. Wewe kazi yako ni mambo. First time kuja wewe ni member wao. First time. Oh, mimi naonaga tu mtandaoni. I'm like, naitwa Shams, naitwa Alima. Okay, nice to meet you. Unafanya biashara gani? Actually I have my card. Connect. Yani usimeweka malengo. I need 4 new people. So ukiona tu anachoongea kina make sense. May I have your contact list? Mimi nafanya kitu fulani, get another contact. Get. Kwa hiyo ukitoka event, event imekwenda vizuri, tumepata tulichokuwa tunakitaka, what you wanted. Network, you got it. Umeona kwenye event umekaa tu hivi. Samani baada hapo wanafanya nini? Tutakula afu tunarudi kwenye session tena. Wanamaliza saa ngapi? You don't know what you want. Ndio maana kuna watu wanaitwa kwenye event ambazo ukipewa nafasi Mebo unasema nakuwa tajiri. Lakini yeye ni kilaza mpaka leo. Anaitwa hivi mabalozi anamuita. Mimi nilialikwa na ubalozi wa Italia. Walikuwa wanafanya ile siku yao ile, nikaalikwa. Nilimtafuta balozi. Hello sir, you speak English? Good, right. My name is Shamsi Mara. You actually invited me here. And I was wondering, where did you learn about me? Oh, there's this colleague of mine, you just went in Arusha, they just do plantation. All right, well, yes. Actually, I know them, Mambo, yeah? Yeah. Oh, nice. So apart from being an ambassador, what exactly do you do? Actually, I'm an agricultural enthusiast. Tukapiga story. Nikamwambia, now remember my face, okay? Garabia akawa akanipiga picha ile. Garabia kwa mzee, nikamwambia, bro, amenialika, lazima anijue ndo mimi. So next time you know this face. Kwa nini? Because I wanted to know, kwa nini umenialika na what am I getting out of it? Na kuna event mimi nikiitoga nyingi hivi, nikiona I don't get anything, nawaambiaga cancel. I have goals bro. Umri unaenda, kipato kinazidi kuongezeka she. Sielewi, au sio? We need to have goals. Kila kitu unachokifanya account it for. Unajua eh? Ki account, don't waste your time. I promise you don't. Kwa hiyo mtu akikwambia kitu account it like so kule kwa ile watu wengine wanakuja wafanya biashara mabenki ngoja niende. Ukifika pale uliza mabenki, mnafanya mortgage? Percent ngapi? 10%. May I have a contact? Mnafanya mortgage? 1%. Okay, 1%. Paka yani ongeza kitu every time, every time. Sasa hapa nikiwaambia kwenye ile darasa tumeachieve nini? Au niwaache? So having a strategy maana yake ni unaweza ku account matunda yako. Lakini namba mbili, tuna business plan or business goals, right? Naye anajua malengo ya biashara yake mwaka huu. It's not shame ukisema huyajui. Mbona mmenyosha mmechelewa? Means hamyajui. Hamyajui? Unayajua. Je, hayo unayafanya na align na malengo yako? Umeelewa sasa eh? Lazima kila kitu unachokifanya kialign na inaitwa strategic planning system, kwamba hii ni mfumo wa mipango ya kimkakati ya biashara yangu. Huwaga tunatengeneza document moja kubwa inaitwa strategic document, si ndio eh?
Ile document ina mission, vision, who, what, why and everything kuhusu biashara yako. Kwa hata ukifa unaambia mtu chukua ile document, endeleza kampuni, inaendelea. But sisi hatujaandika. Najua wafanya biashara wakati na wachini hatuandiki. Sisi DUKAHURU tunayo. Everything we do, who we hire, who we buy from, everything tuna hiyo, kuna policy pale na guide. Mnanunua kwa nani, anafanya nini, awe na sifa zipi. We consider that. Kwa hiyo having a goal ya biashara na content zako vyo vina align. Ndio maana mtu akwambia nafungua akaunti ya pili ya biashara, ameangalia goals zake zinahitaji akaunti ya so you don't do things randomly. Don't. Sio mfanya biashara wa kawaida. Become a better business person. Unakuwa una mikakati nayo na make sense. Lakini pia kujenga consistency kunataka uwe na mkakati. There's no, mimi nina mkakati. Ndio maana I stay consistent. Hapa nitasema na nyinyi nitapost. I have content ziko humu na nina mada ninazo. I normally write my ideas down. Wangapi mnapata idea barabarani mkiwa mnaendesha gari au mnatembea? Wangapi mnapata ideas mkiwa mmekaa? Wangapi mnapata ideas ukiwa chooni? Wangapi mnapata ideas mkiwa, you write those ideas down. Because wewe so AI. So ukipata tu idea, jitumie message wewe. Mimi nimeandika idea asubuhi hii hapa. Nimeandikaje?
Usibebe.
Usibebe.
Usibebe wakati watu.
So nimeandika idea, nimeambia usibebe wake za watu, nimeandika, lakini najua ninachomaanisha. Na nyinyi si reveal kwenu, mtakielewa tu. Lakini hiyo ni laana by the way, unamfanya biashara unatembea na wake za watu, biashara itakufa. So mimi nikipata idea I write it down. Kwa sababu gani? Mimi sio AI, sio Google. Na unaweza ukapata idea ukasema nita recording nikitoka hapa. Si umeipata sasa hivi? Umeisahau. Unaanza hivi. Actually nilikuwa na rafiki yangu Mo. Tumetoka tena ofisini kwake. Tuko njiani ananiambia hivi. Sasa tuko ofisini kuna call nataka ni record. Sasa anaendesha, alikuwa hawezi kuandika. Na mimi sikukumbuka kumwandikia. Kwa hiyo tukifika dukani akaniambia, chukua kamera. Akafanya. Hebu nikumbushe tena ilikuwa inaanza, ngombe hujaniambia. Ameshaisahau. Umeshaelewa? Kwa hiyo itakusaidia kwenye kutengeneza consistency, lakini pia uwezekano wa kutengeneza matokeo positive kwenye biashara once una mikakati ni guarantee. Guarantee. Una swali? Now content goals sasa. Kuna malengo ya maudhui unayotengeneza. Malengo ya maudhui unayotengeneza ndo nitakuja kufundisha formula hii hapa. Inaitwa 80-20 rule. Ichukue hii idea, itakusaidia sana. I normally use this idea. Kwa hiyo na wewe use this idea. 80-20 rule. 80-20 rule inasema hivi. 80% ya content zako zote unazozifanya zisiwe about sell. 80% ya content zako zote zisiwe about, it works with lot of people. And 20% ya content zako zote ziwe about, this is how we do. Why? No one anataka kuuziwa kila saa. Hakuna. Yes. Mtu leo ukimjibu majibu haya kapata majibu ya maisha mazima. Lakini sasa uone that is money. You are thinking sio nika
Kuna kamungu ndani yetu.
Sasa kale ka Mungu, mwambie Mungu, si ulimwambia pia manabii wako wahudumie na mimi nahudumia kuna tafuta maisha. Yani you don't need another business. Ah, nimeongea mbele kila mtu ananisikia. You don't need just this. It's a lot of money there. Wanakuja network market Tanzania, BF Suma, wanakuja Neo Life, wanakuja Tianshi. Wanaoingia huko ndani ni form 4 failure, darasa la 7 failure. Wakiingia tu hivi anaambiwa hii inasaidia ku detox, hii inasaidia kujenga, hii inasaidia kutunza, anakuja barabarani. Kwa ukinywa naitwa Dr. Misukosuko. Hii ukinywa Dr. Misukosuko umetoka wapi wewe? Umepewa kuuza hizi dawa, wewe sio daktari. Sasa nyinyi kama wataalamu mkiichukua ile pale, ukaisoma ingredients zake, function yake, mnaenda pale Muhimbili mnauza kule ndani. Mambo uko poa? Nataka watoto walio paralyze. Unauza kwa sababu wewe unauza kidaktari, si unanielewa? So kuna a lot of opportunities kwa mtu kama daktari nini. Yani mimi sitasikia amani ukiniambia tu Shamsi nataka nifungue Airbnb, nitakwambia too far. Here there's a lot of potential money. Yani you don't need to go anywhere. Kweli?
Uko sahihi mwalimu.
Mebo ni consultant wa finance yule pale. Mwajiriwa, consultant na biashara nyingine ya bidhaa.
Lakini kwa nini hii ya consultant anaweka na kitabu chake kinatoka very soon hichi hapo.
Kaleta assignment ukakuwa mwalimu.
Sawa.
Kitabu kinatoka.
Umeona dokta, eh? Yule pale si professional, mtu wa fedha, mahesabu si nini, si ndio? Akaanza kuwaza, nikisema nisubiri kuajiriwa tu, no. Ngoja ni consult watu wenye ofisi, biashara, sijui nini na kadhalika. Kwa hiyo hii inakuwa part of her business. So siku akiretire hakai idle. Anafanya hii full time. Afu anafundisha watoto wake pia waajiriwi tena, wanakuwa kwenye hii full time. Madaktari wengi wanaweza kufanya ni kufungua kituo pharmacy. Ukifa mtoto kaenda kusoma engineering, mwingine kasoma hii pharmacy, ni daktari yule tu, kwa hiyo anakuja mzee hivi. Habari. Ndo anakuhudumia kwa sababu hajapata ile ni nini ile succession yake haikuwa kufanikiwa. Yes. The easiest business ya kukua, jenga a consulting service ambayo utajenga watu mule mule ndani wataendelea kuconsult. Kwa kuna mtu ana consult masuala ya uzazi, kuna ana consult masuala ya nutrition, ana consult masuala sio ya cardio. Kwa hiyo ukiwa pale ndani mtu akisema anataka kwenda gym, unamwambia njoo pita kwetu tukukague. Unapima uzito, unapima damu, unapima mapigo, unapima nini, unamwambia nenda gym. Nataka nikadeti ka sister du. Ngoja njoo tukuangalie. Huu moyo huwezi kudeti sister du, atakuua. Sio, umeelewa? Kuna watu unajua wako gym wako. Alafu anakuambia kuna siku kuna kitu kinapitaga hapa. Kumbe yeye maskini hawezi kuenda ile, wanapigishwa mazoezi huko. Kuna mwingine anapewa yale manini yale ma supplement, eh? Wanakula yale ma supplement, kumbe kulingana na weight yake, density ya mifupa yake hawezi kubeba, akiongezeka uzito wanakufa watu wengi na nyie ndio kulaumiwa.
Na mimi ushuhuda.
Eh? Ukifanya nia ya kuchukua. Lakini pengine pia ukitengeneza content za kuuza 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 mwanzo mwisho, engagement inashuka. Engagement ikishuka, unafika sehemu unalazimishwa sasa kutoa pesa kulipa matangazo, kulipa wasanii. That is matumizi yanakuwa ni makubwa. So this is our formula. Now assignment nawapa leo ni hii hapa. Content calendar. Content calendar ni muhimu sana kujua Jumatatu ninaposti nini, Jumanne ninaposti nini, Jumatano naposti nini, Alhamisi naposti nini. Cha pili utapata a day, siku yake. Cha tatu utapata purpose ya hiyo idea. Utapata format ya hiyo idea. Alafu utakuja kufanya kitu deliveries, ambao ni mtandao gani, utaposti wapi na kadhalika. Then tunaendelea, hii inaendelea deliveries. Alafu tutakuja kuja kitu kinaitwa metric. Alafu tutakuja cha mwisho inaitwa continuity ama repurposing. So idea itakuwa idea fulani, siku gani, purpose ya ile idea, format ya ile idea, delivery itakuwa ni Instagram, TikTok na Facebook utaipata. Metric ni data za ile content, imefanya vizuri, imefanya vibaya. Why metric ni muhimu? Ili unaangalia hichi kimerespond, let me repurpose, niendeleze kukisema. Kama ile ilichofanya kazi cha mwamvuli, now you repurpose that. Umeona, ni muhimu sana kuangalia metric ili uweze kurepurpose ile idea. Sometimes unahitaji idea 10, ni moja tu, ikishapenya hiyo hiyo unaendelea kuirepurpose. Kwa hiyo hii inakusaidia kupata content calendar. Na ideally kwamba kila siku tupate content 5, unaweza ukachukua idea moja ukigawa mara 5. You don't need to have 5 ideas. Moja tu. Nini kinaua afya? Ikawa ikakupa content 5. Content ya kwanza, nini kinaua afya? Cha kwanza ni mindset. Unaweza kuwa unakula vizuri, unalala vizuri, lakini mindset yako imekaa kwenye kushindwa, kwa nini? Ya pili, kwa hiyo ukatengeneza content 5 from one idea. Lakini pia unaweza ukatumia idea separate. Kwa hiyo either way lazima uwe na hiyo content calendar. Wewe mtapewa format hapo ilivyo, then you see. Hii ndo assignment, go and create this calendar yako. Bila hii everything kwenye hii wiki is nothing. Sababu lazima uwe na kalenda yako kila wiki, kila siku, kila wiki, kila nini. Ili unajua kabisa leo ukikaa hapa nikikuuliza swali, next week Jumanne unapost nini? Educational content umeshatengeneza, eh? Yeah, lakini kama hauna unapost nini? Ah, itategemea. Hiyo itategemea sio nzuri kwa sababu itakuta mood mbaya. Hivi unajua kuna mtu anapost huko analia, eh? Kwa sababu ameshaandaa caption, kaandaa video, kaandaa kila kitu. Kwa hiyo anapost yeye analia.
Lakini kwa sababu biashara ina comes first, kwa sababu umewekeza pesa pale, usipoteze muda. But wewe ukiwa hauna calendar, ikifika siku unalia, unaweka simu chini. Ni ya chini kabisa. Kwa hiyo unashindwa kufanya biashara, haiendeshwi kwa hisia. Ukiweka tu hisia utaiua. So hii ni muhimu sana kuwa nayo. Assignment ya pili, nataka utengeneze leo, ujaribu. Tumefanya content wiki nzima. Nataka leo ujaribu kufanya hiyo formula ya 80 20%. Try that formula now. 80 20%. Kwenye 80 kuna zile principles zote za nyuma, hook, body, CTA, action, kila kitu ziweke humu, lakini iwe ni content moja, iwe na hii formula ndani. I think nimewaelekeza, iwe na hii formula ndani. Mmeelewa mjaelewa? Mmeelewa eh? So content moja yenye 80 over 20, alafu try to record this. Alafu tunataka tuanze kwenda kwenye segment number 2 ambayo tumezungumza saa zile, ambayo tulisema tunaanza na content, then tunakuja engagement, si ndio? Alafu inakuja growth, alafu inakuja deals, si ndio? Now let me ask you kama mlinisikiza kwa makini. Ukishatengeneza content unapata engagement ikiwa kubwa unafanya nini? Ukikua unapata? Now what comes after deal? Money. Then oh, sorry. So this goes eh? So hii inaenda content. Ikitoka content inakuja, by the way tumesahau hapa ndo D, hapa ndo G. So sorry. Hii inatoka the endless cycle of social media marketing. The endless cycle of social media means baada ya engagement inakuja growth, baada ya growth inakuja, baada ya deals inakuja. Yes. Yaani ukishafanya content kupata engagement, unakuwa, ukikua unauza, ukiuza, this is how it goes. Ndio maana kwenye biashara hii tunaifanya sisi hapa saizi, komaa mapema na ukue haraka ili udelegate. Unaelewa eh? Delegate. Kwa sababu hii ni endless. You will always do content kwa sababu it's part of your business. Content kama sio za kwenye Instagram basi kwenye mabajaji, kama sio kwenye bajaji redioni, kama sio redioni. So you can't do everything alone every day. Ndio maana wanasema tengeneza content, utapata engagement, utakuwa utauza, endelea content, it's endless. Then with this endless cycle inakupa task zinaongezeka. Task ziongezeka ziko tu. Task ziko tu. Mmesita. Task ziko tu. Msisite, jibu tu jibu lako lolote. What? Nani kajibu? Tasks is equal to assume tukamka asubuhi nyumbani hana pa kwenda kalala tu. Anarekodi content ngapi? Au arekodi kabisa. Lakini if you are moving, unafanya delivery, mteja umeenda kumtembelea, so you get a lot of content. Maana yake ni kwamba content, engagement, growth, money. Then you will have a lot to say. Wewe imagine sasa hivi upigiwe simu dukani kuna mteja kachukua bidhaa milioni 2, si ndio? The mood is up, everything is high, like asanteni wateja, na sisi kwa tunajifunza tuboreshe. Unapata more things to say. Kwa hiyo more tasks means more content. Ndio maana ukiwa mtu akwambia sina content, hauna tasks, hauna routine. Ukiwa hauna routine means you have no. Ndio maana tunasema Dr. Alice yeye ni kwa sababu ya nini? Ya afya, ana more content. Yaani content hizo nazo mimi naandika vitabu 800,000 na zote nauza laki laki hivyo vitabu. Sio, umeelewa? Kwa sababu ana content nyingi. Hizi ana tikiti maji, yani ni mtu akatoka shambani, katoka shambani kaja huku, lakini anafanya afya upande wa nutrition. Sasa Dr. Mwalimu Angelo, Dr. Alice ni 30 years and plus eh? 30 na miaka eh? Kwenye fani yako. Ah, so 21 years kwenye fani ya
21 ya practice.
Ya
Mitano ya
wao walianza walikuwa na friji lao la mafuta taa. Ah. Ukipewa kuugua mahali unapewa karabai, ndo hawa. Sasa imagine 21 years eh? Tumekosa kitu cha yeye kufanya kupitia field ya afya.
Ni kweli au tunabidi tuchape viboko wote? Dokta, hebu kutoka leo kachukue mfuko wa pipi nikufundishe uchawi. Kachukue mfuko wa pipi. Ukiununua, I'm telling you na nyinyi mkafanya, nunua ule mfuko wa pipi afu sema hivi, "E Mungu, sikia moyo wangu ambao mimi sijui ninachokitaka, sijui nafanya nini. Hii iwe sadaka." Chukua mfuko wa pipi, katafute watoto wape wale. Mungu atakufungulia. Ndio kufanya?
Yaani nilikuwa pipi na hii miliki.
Pipi na ya. Watoto ni watu wazuri sana kwenye masuala ya Mungu. Sio watu wazima, mtu mzima kila watoto moja moja. Sio watu wazima tuna maswali. Mtoto akila kala hana mawili, ni moja tu. Kwa hiyo nuia kafanye, mimi nakwambia. Lakini Dr. Alice, wewe ni tajiri sana. Nakwambia ukweli. Sasa huyo anakwambia tu chukua parachichi, papai, kula. Usile hivi, usile hivi. Ukipika usiunguze sana, chemsha kidogo hivi.
Kwani Janabi anafanya
Yeah. Now, two assignment. One, the 80-20 content. Second assignment ni hiyo content calendar. So let's create that. Lakini pia kingine niwasisitize jamani, kama nilivyoingia asubuhi leo nikawaambia, punguza kufanya biashara ifanikiwe, punguza le le le, lakini kingine pia kumbukeni kutolea katika biashara zenu, katika safari zenu. Toeni chochote kitu. Sadaka, salini, ombeni Mungu. Biashara unajua kuna tunayoyajua, tusiyoyajua, tunayoona, tusiyoya. Imani yako inavyokuambia, lakini just go back and pray for that. Tunapataga saa nyingine unaweza tukafungwa ufahamu na mtu tu kwa sababu ana chuki na sisi, ana wivu na sisi. Mimi binafsi kuna mtu alikuja juzi akanizindua tu kitu kidogo sana, maybe unajua very tiny detail. I was like, ila kweli sometimes tunakuwa overwhelmed, sio kurogwa, tunakuwa tu overwhelmed, tunashindwa kukumbuka. Sometimes tunakuwa na so much hope, tunashindwa kuanza. Sometimes tunakuwa na so much discouragement, tunashindwa kuanza. There's so many things happening. Kwa hiyo salini, toeni sadaka, inasaidia mambo yenu. Ukitaka kunuia kitu kitolee sadaka, kianze na Mungu. Anza na bismillah yako hivyo. Naanza kwa jina la Mungu, kabidhi Mungu mambo yako. Trust me nakwambia, biashara na mambo mengi. Na yote yale pale yanataka kitu kimoja, ufahamu. Ndio maana mfanya biashara unafundisha kwa kwanza emotional intelligence ni ufahamu. Kujifahamu, kufahamu mazingira, kufahamu watu wako. Vitu vya msingi sana. Ukiona pia saa nyingine ideas zinakuwa zinakoma koma, Dr. Alice, unatoa sadaka. Ibada kuu ni kuangalia wale wadogo. Na Mungu anasema yote anamwangalia mnyonge, mimi nitamwangalia yule mtu kwa macho mawili. Kwa hiyo tafuta mnyonge, mnyonge mdogo ni nani? Watoto, wajane. Ndio maana wewe Dr. Alice, Mungu amekukutanisha na mimi. Mimi sina maisha ulionayo Dr. Alice. Sina watu unaowajua, sina experience ulionao. Lakini labda Mungu alisema uje hapa kukutana na Angelo. Ndio nini, simeelewa eh? Kwa nini Mungu amtupage mtu? Yeyote mtumainie haezi kutengwa. Atapata tu a way out. Trust me. Yani wewe mfungie mtu njia zote. Utashangaa tu chip katoka. Yule sisi wote tuna historia za familia yetu na maisha yetu, si ndio? Kuna watu walisema Shamsi wanampigiaga yule binti pale. Yule na Shamsi eh. You see, kwa sababu gani? Kila mtu anaamini wewe na kitu tena. Lakini mwenye jibu hilo ni Mungu. Kwa hiyo sometimes kuna mazingira Mungu anakupa because you ask, uliuliza ile mazingira uliyaomba, but kuelewa uliomba omba vipi, ila ndo hayo uliomba. So sometimes majibu, njia and everything kinatokana na ulivyojitupa kule kwake. Jiweke kwa Mungu vizuri, muombe kila siku, nikutanishe na watu sahihi, nipe njia sahihi, nipe maarifa sahihi, nishikilie ufahamu wangu wewe, sio mtu mwingine yote. Sasa unakuta saa nyingine umekwama, you have everything, lakini nakuta kwa mimi ufahamu ni utajiri. Alizungumza Shigongo siku zile, ufahamu ni utajiri kwa sababu yule baba wa kikombe, kikombe cha babu namkumbuka. Historia alisema, Mheshimiwa Shigongo alisema alienda akatupwa kwa hudumie. Akienda kule unaona ni trekta na wanyama. Akapiga hesabu akasema hapana, Mungu niletee dunia hapa. Dunia ijaenda kwake? Si alituhadithia Mheshimiwa Shigongo eh? Alisema kuna kikombe hapa mkinywa mnapona. Dunia ilimfuata mpaka Mheshimiwa Rais mstaafu alienda. Sio unakumbuka eh? Sometimes ufahamu wake labda alimwambia Mungu maneno gani hatujui, lakini ufahamu wake ulifunguka tu kafanya kile. Kwa hiyo jamani, nawasisitiza sana, hizi biashara zina mambo mengi sana.